Hatimaye makatibu walioteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu katika wizara mbalimbali katika serikali yake wameapishwa katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi hii leo. Rais William Ruto amewapongeza makatibu hao na kuwataka kufanya kazi kwa bidii katika wizara zao, hii ikifungua ukurasa wa kustaafu kwa makatibu waliohudumu katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta na Ruto ambaye alikuwa naibu wake. Mwandishi wetu Alice Diana alihudhuria hafla hiyo mapema hii leo ya kuapishwa kwa makatibu hawa 51 na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Is the functions of Principal Secretary.
Masaa machache baada ya Rais William Ruto kuwateua rasmi makatibu 51 na majina yao kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, makatibu hao wamelishwa kiapo cha kazi Ijumaa asubuhi katika hafla iliyofanyika katika Ikulu ya Nairobi.
One, Veronica Nduva, who was my classmate at the University of Nairobi, has now been approved.
Makatibu hao watakaohudumu katika wizara mbalimbali waliidhinishwa na Bunge la Kitaifa siku ya Alhamisi, japo baada ya msuko msuko, kwani chama cha mawakili LSK kilitaka mahakama kusitisha kabisa uteuzi na shughuli za kupigwa msasa na Bunge la Kitaifa.
I, Julius Kiplangat Korir, being called on the exercise of the functions of the Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business.
Committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties.
So help me God.
Pia miongoni mwa waliokula kiapo ni wanasiasa walioshindwa katika uchaguzi wa Agosti 9 na makatibu waliohudumu katika serikali ya Jubilee pamoja na marafiki wa karibu wa Rais Ruto. Walioshindwa wanajumuisha Jonathan Mueke, Nixon Korir na Beatrice Inyangala. Belio Kipsang akiwa mmoja wa waliohudumu kwenye serikali ya Jubilee iliyoondoka.
Richard Belio Kipsang, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that.
Do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business.
Akizungumza baada ya kuapishwa kwao, Rais William Ruto aliahidi kuwaunga mkono makatibu hao ili waweze kutekeleza majukumu yao.
You must carry out your responsibilities with that understanding. And all of us must work in a manner that creates synergy, in a manner that creates opportunity for us to build on the strength of each and every one of us so that we can deliver on the commitment that we collectively were given by the people of Kenya. I want to promise you that as the team leader, I will work with each and every one of you so that we can together commit and deliver to the people of Kenya.
Rais aliyewataka makatibu hao kufanya kazi kwa bidii pia aliwakumbusha kuwa nafasi zao ni za kuwahudumia Wakenya wote na sio jamaa au jamii zao.
As I told the cabinet secretaries during their swearing in, that the jobs and the responsibilities and the positions that you have been given are not private positions, they are not family positions, they are not community positions, they are positions to serve the entirety of the people of the Republic of Kenya.
Upande wa wachache bungeni ulikuwa umetilia dosari namna ambavyo zoezi la kuwapiga msasa makatibu hao na kuwaidhinisha uliharakishwa. Hata hivyo, upande wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ulitetea hatua hiyo, wakisema serikali inahitaji huduma zao katika wizara mbalimbali.
Nominee for Housing, the Honorable Charles Hinga, as PS in the Ministry of Housing, Honorable Speaker, and also the Regional Manager, Kera, in Kiambu County, who is now the Principal Secretary nominee.
Mchakato wa uhakiki wa makatibu hao ulikuwa umewekwa breki na mahakama Baada ya chama cha wanasheria nchini LSK kulalamikia kuwa orodha hiyo haikujumuisha Wakenya kutoka kila pembe ya nchi. Hata hivyo, mahakama ilitupilia mbali kesi hiyo. Jukumu la katibu mkuu ni kuelekeza na kuratibu utendaji wa wizara kwa mujibu wa katiba na pia kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yake chini ya uongozi wa waziri.
So help me God.
Baada ya kula kiapo hii leo, makatibu katika wizara mbalimbali za serikali sasa wanaanza rasmi majukumu yao, huku Rais William Ruto akiwataka wafanye kazi kwa bidii. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka Ikulu Nairobi, mie ni Alice Diana.